Jeshi la polisi mkoani Dodoma limefanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi mtuhumiwa sugu wa ujambazi aliyefahamika kwa jina la Sostenes Muganyizi maarufu kama Rasta, aliyeuawa baada ya kujaribu kurushiana risasi na askari polisi katika mtaa wa Bembeni wilayani Kondoa, ambapo inadaiwa jambazi huyo amekuwa akifanya matukio ya kiuhalifu katika mikoa mbalimbali hapa nchini na alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu. Katika tukio hilo lililotokea majira ya saa 5 za asubuhi, inadaiwa jambazi huyo alikuwa akijificha katika moja ya nyumba ya mkazi wa wilaya ya Kondoa, ndipo jeshi hilo lilipofanya uchunguzi na kubaini jambazi huyo anaishi katika nyumba hiyo, ambapo alijaribu kukimbia huku akipiga risasi tatu zilizowakosa askari na badala yake askari walifanikiwa kumuua jambazi huyo. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma Gilles Muroto anakutana na wananchi na kueleza tukio hilo. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Miongoni mwa majambazi sugu wahalifu wa muda mrefu. Kwa hiyo huku alikuwa anakimbia heka heka iliyoko mjini. Sasa kaona huku Kondoa Bembeni ndio mahali pa kupumulia. Na sisi tumewaambia anayekuja Dodoma au anayeishi Dodoma akafanya uhalifu, Dodoma haina nafasi ya uhalifu. Ni lazima tuwafuate kokote waliko, na tukimkuta ana bunduki ya serikali, yeye hakuwapa kuwa na bunduki ya serikali kama hii, ni lazima tumuondoe. Dodoma oye! Kondoa oye! Ibembeni oye! Huyu ni jambazi sugu ambaye kutokana na taarifa njema za wananchi ninyi mlio wema zikatufikia jeshi la polisi. Hii bunduki alikuwa akikaa nayo ni bunduki aina ya Chinese pistol. Hii ni bunduki, mara nyingi ni bunduki zinazomilikiwa na serikali. Sasa tukikuta mtu binafsi, hasa jambazi anayemiliki bunduki ya serikali, hakuwapa kupewa na mkuu wa nchi, wananchi wa Dodoma hakusema kae nayo, ni lazima tumuondoe. Ni lazima tufanyeje? Tunamuondoa. Sasa sadaka aliyoikusanya hapa anakwenda kula moto mbinguni. Sadaka ya mhalifu ni moto wapi? Kwanza hapa ameshapata. Hapa penye ameshafanya nini? Hapa na mahirizi yamejaa. Yako wapi? Watu waonyeshe kwenye uhalifu. Jambazi mnavyomuona, afya kubwa, mnene, lakini mnene wa wizi. Jambazi limezoea kula vitu vya, na wale waliokuwa wanapokea vitu vya wizi nao ni wezi. Kwa hiyo mnaona hizi hirizi hazina kazi. Amejaribu kupambana na askari. Askari kwa sababu tumejifunza kwa midani ya kivita, mafunzo mepesi na ya haraka. Alikuwa na risasi 10 ndani ya bunduki hii. Amepiga 3, 7 zimebaki. Lakini yeye kalala. Muone mapigano ya midani ya askari yalivyo. Askari ni wepesi, wanajua mbinu za kupambana na majambazi. Jambaza kalala, askari wetu wako? Askari wetu wako? Na wananchi wetu wako? Tuwashukuru sana, muendelee kushikana na jeshi la polisi. Watapata? Nawashukuru sana.
Nimefurahi sana kuona tukio kama hili hapa linatokea, kwa sababu majanga kama haya hapa yanatokea, alafu watu wanamficha mzee. Sawa, kuna wengi sana ambao wanaficha ficha mambo kama haya hapa na wako hapa hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nimeridhika sana.
Kwanza nashukuru jeshi la polisi na tunaomba tuendelee na ushirikiano huu kwa sababu sisi kama sisi yani tunakuwa yani watu wanyonge, hata ukitoka unakuwa unawaza kule nyumbani nimepaachaje, kule nyumbani narudije. Ukitoka unaogopa, ukirudi unaogopa, kwa sababu yani ushirikiano unakuwa mdogo.